Malalamiko hayo yametolewa kwenye mkutano uliofanyika jijini Mbeya uliowakutanisha sekta binafsi na sekta za umma kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali zilizopo katika mazingira ya ufanyaji biashara nchini ili kuweka mikakati ya kuboresha na kutatua changamoto hizo.
Tumeona bado kuna kodi na tozo zinazojirudia rudia ambalo ni changamoto kubwa kwa wafanyabiashara na wawekezaji, na bado pia kuna utitiri wa kodi. Tozo zinazoundwa na baadhi ya manispaa zinakinzana na utaratibu wa Mkumbi, kwa sababu lengo la Mkumbi ni kutatua changamoto kwa kupunguza kodi, tozo pamoja na zile charges ambazo zinachajiwa nyingine katika level ya manispaa pamoja na mikoa.
Watoza kodi ni kama wafanya biashara, wanajaa kwenye mlango wa wafanya biashara wakifuata kutafuta kodi, lakini zingewekwa kwenye kapu moja zikawekewa utaratibu mzuri, kila idara au wizara ingefikishiwa kiasi chake kinachotakiwa.
Walikuja watu wanaojiita Fair Competition Commission, walipita maduka yote wanauza simu, wakanyang'anya simu kwa unyama wa hali ya juu sana. Hawa watu ni maadui wakubwa wa serikali hii.
Wabunge wa mkoa wa Mbeya wameiomba serikali kufanya marekebisho ya baadhi ya sheria za kodi zinazomkandamiza mfanyabiashara, huku Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Hashil Abdallah amewataka wafanyabiashara kujiepusha na biashara za bidhaa bandia kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi.
Hebu tuangalie viwezeshi vya wafanyabiashara, na viwezeshi vya wafanyabiashara ni miundombinu. Tuishauri serikali sasa hivi imarishe TAZARA, lakini ilete bandari kavu.
Jukumu za kulinda taifa letu zipo mikononi mwetu. Bidhaa bandia ni kitu hatari na hatuwezi kukiruhusu kiendelee. Ni hatari kwa uchumi, ni hatari kwa maendeleo ya viwanda vyetu. Miongoni mwa hoja zilizotolewa leo hapa, Mheshimiwa Waziri, tulifanya msako wa bidhaa bandia kwenye mikoa kadhaa ikiwemo Mbeya, na tulikuta bidhaa bandia nyingi na watu wanne tuliwakamata.
Akifunga mkutano huo, Waziri wa Biashara na Viwanda Ashatu Kijaji amesema serikali inaendelea kuandaa mchakato wa kuandaa mfumo mmoja wa ukusanyaji mapato ili kuondoa kero za mrundikano wa taasisi za kukusanya kodi na kutengeneza mianya ya rushwa.
Tumeanza mchakato wa kuongea ndani ya serikali ili twende kwenye mfumo mmoja unaosomana wa utoaji wa leseni. Nyinyi mmesema hapa, mmoja alisema kila kata ina kibali chake. Hiyo sio dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake ni kurahisisha mazingira ya ufanyaji biashara. Hata kama unacho senti yako unayohitaji kwangu mimi mfanyabiashara, basi ikusanywe sehemu moja.